Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I'm doing a follow-up on the case ya Fatuma Katana Mose. Huyu mama ako hapa nyuma, alienda Saudi Arabia akaanguka kwa mikono mbaya. Bosi wake wanataka damu, wanamuomba damu kila wakati. Lakini kwa bahati mbaya mume wake alikuwa pale hospitali na aliaga, amezikwa hajamaliza wiki moja. So wakati mume wake aliaga, familia ikajaribu kuambia agent wake anaitwa Peter Gideon. Peter Gideon ni huyo mzee ambaye amemaliza retire. Yeye ndiye alipeleka huyu mwanadada Saudi Arabia. So sitaki kuongeza maneno yoyote, nataka kuweka msikie kama huyu baba ako na utu ndani yake ama alisikia kuna biashara ya kupeleka wasichana Saudi Arabia inatengeneza pesa akaingia tu. Nataka msikize conversation yenye alikuwa anaongea, hata mimi nilimtafuta personally na usikie vile anaongea wewe mwenyewe.
Haya, nilikwambia sitaki upuzi wako. Na keep off kutoka kwa simu yangu. I don't want nonsense. Kama amekufa sio unataka afanywe nini? Achinjwe. Nonsense.
Hapo ni wakati ameambiwa sasa bwana ya huyo msichana ameaga, akasema unataka sasa tufanye nini kama amekufa, achinjwe? Akaambia familia nonsense. Huyo ni mzee babu. Babu akasema nonsense, kama mwanaume amekufa unataka achinjwe? Kwani alikuwa aliwe? Okay. Sasa mimi they reached me out na hiyo information na mimi nikaamua kumtafuta. Sikiza pia mimi vile alinileta mbio. Ofisi yake inakuanga Information House 50 floor room number 510, room 510 Mfangano Street. Najua we have our human activists wenye wanaweza fika pale. Amekataa kupeana passport number ya huyu msichana juu ndiye alimchukulia. Sikia vile ananiambia mimi.
Unataka nifanye nini? Sitaki kusikia SMS yako hapo kwa simu yangu. Nitakublock sahi.
Hello, habari ya leo.
Nani?
Naongea na BD office.
Yeah.
Mi naitwa Natuma.
Aha.
Nafanya na create awareness ya hizi vitu za Gulf countries.
Ha?
Huwa napeana mafundisho na awareness ya Gulf countries kama Saudi Arabia, Dubai, hizo nchi.
Kupeana nini?
Awareness
Na nini?
ya Gulf countries.
Awareness sasa ni nini?
Awareness ni mafundisho na kuongea yale mambo ambayo watu wanapitia wakiwa Saudi Arabia, hizo nchi za Uarabuni.
Kwa hivyo uko na shule yako?
Sina shule mimi sasa.
Sisi tunapitia kwa training. Wasichana wanapitia kwa training.
Sijakataa. Sasa nilikuwa nakupigia unisikize tu, kuna kwa sababu nimekupigia ofisi yako. Mimi sina shule. Mimi nina pia nasaidia wale wasichana wako na shida. Kama mtu ako na shida na hawezi fikia agent, pia nasaidiana. So mimi nimekupigia kwa sababu ya msichana wako mwenye ako na shida.
Msichana gani?
Anaitwa Fatuma, Fatuma Katana.
Hapana, hiyo tulisolve mambo yake.
Iliisha aje?
Ile iliisha, you are not concerned.
Okay, thank you.
Mnasikia? Namwambia mambo ya Fatuma, anasema vile iliisha, you are not concerned. Aliwauliza wao nyumbani kama wanataka, kama anaambiwa bwana yake amekufa ndio wachinje. Nataka kurudia kidogo tu.
Haya, nilikwambia sitaki upuzi wako. Na keep off kutoka kwa simu yangu. I don't want nonsense. Kama amekufa sio unataka afanywe nini? Achinjwe. Nonsense. Unataka nifanye nini? Sitaki kusikia SMS yako hapo kwa simu yangu. Nitakublock sahi.
Ndio hayo sasa, ndio hayo sasa. Huyu baba, huyu babu amepeleka huyu msichana mwenye anaombwa damu na bosi ambaye anataka damu ya huyu msichana. Msichana amemulilia, amekataa kumsikiza. Imekuwa bahati mbaya, bwana yake amekufa, watoto wake wako na watoto watano wamebaki ni kama mayatima tu, kwa sababu huyu mama hawezi kubaliwa kutoka Saudi Arabia. Huyu mwanaume ndiye ameweka namba, Hata embassy walijaribu kuomba passport number, huyu mwanaume ndiye aliweka juu, yeye ndiye alimchukulia. So akiombwa, akiambiwa asaidie huyu msichana, unasikia vile ananijibu, ananiambia hiyo kesi yake walimalizana. Ati hainihusu. Not my business. Yeah, it's my business. I'm a maid. That is my fellow maid. It's my business. Peter Gideon ameita hiyo ofisi yake PGD. Iko Mfangano Street, Information House, 50 floor, number 510. Kama uko Nairobi unaweza fikia huyu mwanaume akupee passport number ya huyu msichana ama arudishe huyu msichana, kwa sababu sio kila Mwarabu anataka mfanyikazi, wengine wanataka damu. Huyu msichana ameombwa damu, wanataka kumumaliza, lakini hatutakubali, hatutakubali. Tutasimama imara na huyu msichana mpaka tumuone amerudi nyumbani, amekuja kuona watoto wake. Bwana yake amezikwa, hata kama mnaelewa hizo sheria za Waislamu, so angeweza kumfikia, lakini watoto wamebaki kama wamehangaika na mama yao bado anaitishwa damu, so hawawezi ongea na familia. Unasikia alikuwa anaambia familia yao, "Nitakublock, nitakublock, nitakublock." Mzee huwezi mblock. Ah, nitakublock. Unamblock ya nini? Msichana anateseka, msichana anateseka. Agents, kuna agents wengine hawajielewi. Huyu mzee alianza biashara yenye hataweza. Huyu mzee aende achukue watoto wake na familia yake wapeleke Saudi Arabia, waende waitishwe damu huko. Hatutanyamaza. If you are watching this video, make it viral. This man is an agent who took this lady na yeye ndiye alimsaidia kuchukua passport, lakini amekatalia namba ya passport kwa sababu even the embassy wants to help but they can't get the information. Without the passport number she can't be traced. So huyu mwanaume kama alilipwa pesa mingi na huyu Mwarabu, unasikia vile anaongea, hiyo tulimalizana. Walimalizana na nani? Hataki kusema walimaliza aje. We mzee, hii biashara sio yako. Wacha kufanya human trafficking na watu wengine waende kukua harvested internal organs na umenyamaza tu. Sasa unataka kututishie. We are not going to keep quiet mpaka huyu mwanamke arudi akaangalia watoto wake. Make this video iende viral kabisa. Mwenye atafika kwa Information House, 50 floor, number 510, huyu mwanaume anapatikana huko hiyo PGD office yake, na anasema my office for only international. Kama ni international, usichukue watu uende kuuza watu kwa njia mbaya. Wasichana wanaenda Saudi Arabia kufanya kazi za nyumba na sio kuitishwa damu. We are not going to keep quiet mpaka tuone huyu msichana amerudi nyumbani. Peter Gideon, Peter Gideon ndio jina lake, na hiyo ofisi yake inaitwa Big D Recruitment Office. Hatuendi kunyamaza mpaka huyu mama amerudi nyumbani aone watoto wake. Kuna Waarabu wanaambianga watu tunakuua na wanakuua, so hatuendi kunyamaza, not even one day. Hatutanyamaza. Peter Gideon, rudisha huyu msichana, enda ufanye kazi ingine nyumbani, sio kuuza watoto wako waende kuhangaishwa, alafu unanyamaza unajibu vile unataka. Hatuendi kukubali, hatukubali hata kidogo, hadi huyu msichana arudi nyumbani.